Mambo ya mpira sitaki, tuzungumzie mambo ya Mungu.
Tulia wewe, this is Simba. Tuliwaambia sisi wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa vidume hao, kazi kwenu nyie, mjifanya oh ansa kiko wapi sasa? Tumewapiga hizo.
Tumsa, eti tumsa, mimi mambo ya mpira sitaki bwana. Zungumzie mambo ya Mungu, ufikirie kifo chako. Umefanya mambo gani duniani ili uende peponi? Unawazaa mambo ya moto moto. Niache bwana.
Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana tena, nyamaza. Eti wewe mkisikia ndombolo ndombolo kiko wapi wewe?
Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa dabo dabo. Unawaza mambo ya dunia mpira. Unakusaidia nini ukifa?
BWAKILA inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwene, mkajua furaha mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kaburi, lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji hasira.
Eh bwana, niache mimi niandae kesho yangu, masuala ya dunia ni ya mpito, mimi sitaki.
Jomba,
Anko.
nadhani sasa umeamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
BWAKILA we,
Timu ya taifa tayari ipo Misri. Una maoni gani juu ya timu?
sipo kwenye masiala, naongea userious, unisikilize.
Nakusikiliza.
Naongea kama mganga wa timu ya taifa, Taifa Stars Tanzania. Misri, Egypt, mechi zote tatu tunaenda kushinda jinsi wadudu wangu kichwani wanavyoonesha. Mechi ya kwanza tunashinda, mechi ya pili tunashinda, mechi ya tatu tunakuja kushinda nayo. Umenielewa?
Nimekuelewa Haji Manara.
Halo?
Shamukwale yakupesa mbongoyo. Dombolo di. Yaani ukisikia di, ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba.
Unawajua Simba, unawasikia. Mtu afungwe nyumbani.
Ndombolo ndombola di. Goli la pili mjomba, hilo mnachezea pale pale Taifa. Yaani kila unaposikia ndombolo ndombolo, kwa hiyo zinakuja zile zile hamsa tano, mnapigwa tano, yaani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Eti mnaloga eti wakishika airport. Mnaloga Wakongo wachawi mjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge temeno. Anko Stani.
Yes, niambie.
Ah, panya humu ndani bwana, sio panya bwana. Ah.
Kwa nini?
Panya kwa watu.
Wamefanyaje?
Vidonge ulivyonunulia jana nikiamka niweze wamevila vote.
Ndio maana nakwambia BWAKILA kila siku, ukiona panya piga, ua kabisa.
Ah, mimi sitaki kupiga panya wa mtu. Nichokifanya Mungu ndo anajua.
Umefanyaje?
We, si ulinunua dawa ya panya jana?
Ah.
Nimekula zote.
BWAKILA, kwa nini umempiga mtoto wa watu vile?
Mjomba kantukana matusi ya nguo ni yule.
Matusi ya nguoni kakutukanaje?
Eti BWAKILA, ndio maana minguo yako michafu. Sasa tukania matusi ya nguo ni kama chafu si nguo zangu. Mjomba, Dula mwenzio amenifungulisha Dula.
BWAKILA kakufungusha kivipi?
Eti si nimemwambia asiwashe TV kasha.
Sasa kuwasha TV na kukufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Ah, kina mama wengine bwana. Ndio hivyo, na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
BWAKILA, kwa hiyo na leo hujafunga tena?
Ah, mimi najua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini.
Stani.
Yes, niambie.
Ah, kwambie nini ndugu yangu, na tatizo huku.
Ah, Mkude, kila siku nakwambia mimi na wewe ni ndugu, sio una tatizo, sema tuna matatizo.
Ah, kweli bwana, si ndugu na matatizo bwana.
Aha, matatizo gani?
Sisi mdada yule anayekaa hapa jirani unamjua?
Namjua.
Tumempa ujauzito.
Tumempa na mwenzio nani? Acha ujinga, hilo tatizo la kwako peke yako. BWAKILA, kenge kwa Kiingereza anaitwaje?
Anko, mamba,
Acha ujinga basi.
ujinga gani sasa kwenye msafara wa mamba sasa?
Kenge wapo. BWAKILA, maisha ni magumu.
Anko,
Maisha yamebadilika sana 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 sana.
naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
niwape chakula
Wape chakula vipi BWAKILA? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
yangu. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali, kajadula na rafiki zake hapa, nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Aha. Ah. Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga. Mjomba, shuleni watu wanasema eti nakuwa bonge nyanya.
Niambie. Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana, nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga.
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo. Mjomba Stai,
Anko BWAKILA,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga start gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa hapa alokaa kushoto unamaanisha kichwani jomba?
Mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe. Anko, hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Niambie. Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa refu?
Hasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako.
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Sasa watu wanavyosema akili nywele, alafu wewe ukanunue nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Wewe sema mawazo yako kununua nunua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
BWAKILA,
BWAKILA, mjomba.
vipi ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndo la kuzingatia sana. Si unatumia lakini.
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga, daktari hajaeleza vizuri.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.